Karibu sana Lydia.
Asante.
Tutaanza tu moja kwa moja kwa sababu ya muda. Je, tueleze tu kwa kifupi nini kilikusukuma sana ukaamua mi naenda kufanya upasuaji, nataka nitolewe mafuta huku, mengine yaekwe huku, niwe vizuri kabisa. Ni nini kilikusukuma sana?
So mara ya kwanza nilianza na Kiswahili weight loss.
Endelea tu.
Ku lose weight. So ku lose weight nikakuwa nime lose a lot of weight, 34 kgs. So ikabidi okay, nikabaki na loose skin. Loose skin ile like tuseme nilikuwa kitambi kubwa.
Baada
Mafuta imechomeka imeisha. So imagine skin yako, ngozi yako imeachwa ikiwa very loose. So ikabidi, so I was looking for options za nitaitoaje, nitaitonaje. Gym hata ilikuwa option kweli, cause ndio hiyo lose weight, loose skin yote ikuwe toned, ijazwe process.
Ehe. Ndo upunguze hivyo uzito, ulikuwa umeenda gym ama ulikuwa ni chakula ulikuwa umebadilisha, ni nini ulikuwa umefanya?
Nilitumia sindano zile za ku lose weight. Nilitumia sindano zile za ku lose weight. Siku hizi ziko famous GLP-1. Yeah, nilitumia for 8 months, miezi 8, nika lose 34 kgs from 104 to 72 kgs. Ndio mwili ikakuwa, hata ukiangalia mkono yangu kuna very loose skin bado. So imagine tumbo ilikuwa inakaaje. So nikaanza kutafuta options, consultations na masurgeons until nikapata surgeon wangu. Akaniambia hata mwili iko poa, ime lose weight vizuri. And then also sikuwa na makalio initially.
Aha, nyuma ile.
Ile like original structure mi sikuwa na nyuma. And sasa uki lose weight, alafu lose weight hivyo vibaya, kakitambi bado kako, alafu nyuma kuko straight. Ay, nikaona that was the only option kwa sababu mi naye na mambo ya gym, kufanya tizi.
Je, ni mitandao ya kijamii? Kwa sababu unasema ati hukuwa na nyuma, lakini ulikuwa nayo. Kuna watu wako na huo mwili ulikuwa nao kabla hivyo na wako sawa.
True, true. Wako sawa, true, true.
Je, ulikuwa umeona labda ni kwa mitandao ya kijamii ama kazi unazofanya labda uko kwa mitandao ya kijamii sana ndio ukafeel ile pressure ukuwe na muonekano huo, ama ni nini tu kilikusukumia sana?
Nadhani kila mtu anataka kukaa vizuri. Kuna venye kila mtu anataka kukua na the right curves, yani unataka makalio, thighs, kiuno kidogo.
Kiuno kiwe
I think tunaweza sema ni kila mtu anatamana na hayo matamanio. And then mimi niko kwa mtandao sana.
sana.
So also venye navaa inaangaliwa, vile nakaa inaangaliwa. But tena unaona hiyo tumbo venye iliisha mafuta nimebaki na hii ngozi. Pia nikajaribu kama naenda kufanya hivi, mbona nisifanye hivi vingine pia?
Aha, kwa hivyo ukaamua kufanya yote, maana ulipunguza mafuta kwa tumbo.
Yeah. Zote. Mafuta kwa tumbo, nikakatwa tumbo ya chini, ikatolewa kilo 2, then mafuta yenye ilitolewa kwa tumbo na mgongo ndio nikaekwa nyuma.
Aha. Aha. Naam. Watu wengi tunaona wameenda Nigeria, wengine wameenda Uturuki, wengine wanaenda LA, Los Angeles, wapi. Wewe uliamua kufanyia wapi na ni kwa nini? Kwa nini ulifanya huo uamuzi?
Kenya tuko na surgeons wazuri. I think ni hiyo, unajua pia kuja kuwa na watu wengi sana wana share their journey because most of the I think Africa tuko nyuma kidogo. Manake mtu akienda mwambie, oh, nimefanya matiti, nimefanya lips, nimefanya uso botox, nimefanya tumbo. Unaona kama mimi nilisha yangu kitu, kila mtu anashangaa hii ni nini? Hapana, mbona usiende gym? I think hiyo ndio imekuwa mawazo ya watu wengi. So hiyo watu kutoshare inakaa ni kama hakuna madaktari ambao wanaweza fanya hii kazi Kenya. That's why unaona kuta watu wengi wanaenda nje kufanya hizi vitu, manake hapa hatuna mtu yote anaongea kuhusu umeenda, hatujui kama madaktari wako.
Nje. Naam, na tutazungumzia hilo swala la mitandao ya kijamii na jinsi watu walivyochukulia hilo swala lote, lakini kabla ya hivyo tueleze tu ulichukua ama ulitumia hela kiasi gani?
Yeah.
Kwanza tu kwenda kwa daktari kumuona, kwa sababu vile umesema kwamba ulianza kuongea naye kwanza, kuna ile consultation fee, kisha sasa hiyo procedure yenyewe, zote hizo ulitumia hela kiasi gani hivi tukisema za Kenya?
Consultation, yeah. Wacha nitaisema tu kwa ujumla na inaweza kuwa ndogo kiasi chini kiasi juu. Nitumia 1 million, between 1.5 million, so hiyo ni milioni 1.500. But also kila mwili iko na according to mwili yako kazi yenye inahitajika. Unasikia mimi nilifanya surgery ngapi? Tatu pamoja. Nifanya liposuction Tummy tuck, BBL. So hizo ni surgery tatu main. So ndio maana nikisema ni 1.5 na ni pesa mingi, but sio mingi. Mwingine unahitaji moja, mwingine unahitaji mbili, maybe wengine tatu hata. Lakini pia inalingana na mwili yako penye iko before kabla ufanyiwe hizi surgery. Unaweza kuwa wewe uko bado mnene hata kuniliko penye mimi nilikuwa, uko mdogo.
Mkubwa sana. Naam.
Pia ina depend. Ndio maana enda tu consultation, ongea na daktari wako.
Watu wengi sana wanakufuatilia kwa mitandao ya kijamii, wadogo, wakubwa. Kama sasa hii kwa mitandao ya kijamii hata TikTok, tuna watoto hata wadogo ama wasichana wa umri wa rika wanakufuatilia, wanajua umefanya vile ulivyofanya. Unaweza kuwaambia vipi kuhusu muonekano wao, kuhusu pressure ya social media? Wewe kwa sababu umepitia yote haya. Yeah, unaweza kuwaeleza vipi?
Yote. Jipende. Hata ufanye hizi procedure, upote, ulose weight, upunguze kilo, ufanye hizi upasuaji, kama haujipendi haitawahi tosha. Hiyo ndio the main thing. Kama haujipendi haitawahi tosha. But mimi nilijipenda nikiwa 104 kgs, nikajipenda after ku lose weight, nikajipenda after upasuaji. So lazima ujipende kwanza. Na hata ukifanya adjustment kidogo, mabadiliko kidogo, unaendelea kujipenda zaidi. But kama unafanya kulingana na venye watu wengine wanasema, vile wanadhani, au ndio wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, hautawahi watosheleza binadamu. Unaweza kata white, hautawahi watosheleza. Bado kuna mtu unaona, uko na makosa. Sasa itabidi wewe mwenyewe umejipenda na ukifanya kitu inkai imetosha kwako.
Haukuogopa kuweka swala lote hilo kwa mitandao ya kijamii? Wengi wamekusifu wakisema asante, umetuonyesha, kwa sababu uliotuonyesha pia vile ulivyokuwa ukipona. Lakini kuna wengine ambao wamekukosoa sana. Hilo unalichukulia vipi? Kuna wengine ambao wanaacha maneno makali sana. Najua unayaona ama huwa husomi?
Naona, lakini mimi najiuliza unanikosoa kama nani? Hii mwili ni mimi nimeibeba. Ikiwa vile ilikuwa initially na sababu mimi ndo naibeba. Haikuhusu, haikuaffect kitu chochote kwa maisha yako. Maoni ni maoni, jote mimi nakuanga na maoni kuhusu mambo mengi. Wewe nipe maoni yako, asante, nashukuru. But mimi naye kama haikuni affect nikiwa mkubwa before ni lose weight, sasa hakuna kitu inaweza ni affect, kuongea tu ukweli. Maoni ni ya mtu na again turudi kwa kujipenda. Ukishajipenda hakuna kitu yenye mtu atasema yenye itakudhuru.
Unaweza dhani kama kuna watu ambao walikuwa hawataki kujihusisha na wewe ulipokuwa labda na unene, na saa hii sasa wameanza kurudi, wanataka kujihusisha na wewe, ama wengine unaona labda hii inaweza kufanya watu wengine pia watake tu kujihusisha na wewe kwa sababu una muonekano fulani?
Sija experience hiyo, but ambacho nime experience ni watu wengi wanataka tu kujua. So unakuta tu mtu anataka tu kuuliza maswali, ni curiosity tu, anataka tu kujua, kuuliza maswali. Na pia mimi si ule mtu mwenye huwa napenda kuwa na watu wengi karibu na mimi. Mi sipendi, mi si wale watu, hii mkono haipiti watu wenye wako close na mimi, watu wanajua siri zangu, wapiti watu watano. And because nafikiri, naonanga, hapana. So mimi hata ukitaka kujihusisha na mimi uta have a hard time, utakuwa na wakati mgumu kwa sababu utakuta kila saa mimi na kupusha away. But nadhani watu wengi wamenifuata kwenye mitandao maanake wanataka tu kujua, na wengine wanataka pia kufanya, na pia hivyo tu curiosity, na pia kuwa part of the journey, yani hiyo kuona hey, alikuwa hivi ako hivi, hiyo kufuatilia tu curiosity.
Ni changamoto ipi unaweza sema ulipitia sana wakati huo wote wa hiyo procedure, labda tuseme hadi kuja kupona? Ni kipi kilikuwa kinakupatia changamoto kubwa sana?
Hiyo wakati after surgery, hiyo sasa kupona, hiyo mwezi moja. Oh. Kuna mbongo kama yuko tayari na huo, especially wiki ya kwanza, ya pili kidogo inaenda kipunguanga, ya kwanza cause mwili huwezi lala, huwezi keti, huwezi simama straight, huwezi inama, huwezi oga, huwezi tumia choo. Hey, so like kila saa tu kitu iko kwa akili yako, huwezi fanya hivi, huwezi fanya. So yeah, hiyo mwezi moja, hiyo ndio the hardest.
Sisi kama wanawake, ule muda ulikuwa na mtu wa kukusaidia?
Ndio maana
Na
yes, nilikuwa na marafiki, nilikuwa na mtu wa kunisaidia. Sikuwahi kuwa peke yangu. Ile unasikia huwezi enda choo, so kuna hizi choo zetu za kuketi, huwezi keti juu ya makalio. So ni mtu akushikilie na nguvu, uko kwa hewa unafanya mambo yako, saa zingine napanguzwa.
Na dawa, je, daktari akishamaliza shughuli hiyo ya upasuaji, je, unapewa dawa ama unarudi baada ya wiki 3 kwenda kumuona ama vipi? Mkishamalizana akishakupa dawa ndo hivyo?
So surgery yangu nilikaa hospitali kwa siku 5 before niende nyumbani. Na tukienda nyumbani uko na madawa very strong za uchungu. Juu mwili yako iko kwa uchungu. So daktari wangu even vile nitoka hospitali tarehe 5, by tarehe 6 nilikuwa nisharudi ofisi, cause kuna ile inaitwa massage, lymphatic massages za ku make sure haufuri mwili. So tena niliendelea kuenda hizo kila siku hadi session ya 6 ndio unaanza tena kuruka siku moja moja. So mimi na daktari wangu hivi. Na ni ule mtu ukimwandikia hivi message unamwambia, nasikia hivi, akwambia tafuta hii, chukua hii dawa, itisha hii dawa, wacha uletewe ama kuja hivyo.
Kwa huo muda kuna wakati wote ulisema nisingefanya hivi?
Siku ya 3 after surgery yangu ambapo dawa ya theater iliisha, ile ya kugandishwa inaishanga siku ya 3. Wewe sasa unaanza kusikia kila kitu.
Uchungu.
Alafu sasa mimi kwa shida ya kupatikana mishipa za kuwekwa dawa. Hii waling'eng'ana. Hiyo tu ndio siku naweza sema hiyo naye nilikuwa nasema chukueni mwili wenu bwana, nirudishie manyama zangu niende nyumbani.
Na kufikia sasa hivi unaweza sema uko na changamoto yoyote ambayo umepitia baada ya hali kupona ama uko sawa kabisa?
Sina changamoto yoyote. Ilhali nilienda Malindi nikaruka kidonda ikafunguka kidogo. Tena tukarudi kushona. Yeah, but hiyo tu ndio imekuwa changamoto, but mi kila kitu imekuwa sawa.
Kwa hivyo daktari alisema kwamba kila kitu kiko sawa.
Yes, ndio maana sasa naketi nafanya kila kitu. Sasa hakuna kitu yenye siwezi fanya. Ni ile tu maybe mwili wangu hauna nguvu, sasa tuwezi pigana na wewe. Ukinigonga kidogo unaweza niumiza. So sina ile nguvu, but kama kuenda mahali nini hakuna kitu sasa siwezi fanya. Juu kidonda ilishakauka kabisa. Yeah.
Zipo dawa labda unatumia kuendelea saizi za
Niliacha kutumia dawa by week 3. Week 3 kisha hivyo wenye walitoa bandage hapa niliacha kutumia dawa. Sijai kuwa na shida yote.
Naam. Najua tulikuwa tunazungumzia sana hili swala la muonekano na upasuaji, lakini ningetaka tu kupata maoni yako kidogo tu. Sai mitandao ya kijamii, social media tulivyosema, si wanawake tu lakini wasichana wadogo pia wanatumia, vijana wadogo wanatumia. Utazungumzia vipi nguvu ya mitandao ya kijamii kujaribu kuelimisha jamii?
Jamii ndio iko na shida kwa kuelimishwa kwa sababu ito nini? Again, vile nimesema, nadhani Afrika vitu kama hizi ndio zimeanza kukua sana, kufanyika sana.
Ama ndio watu wanajieleza zaidi kwenye mitandao.
Ndio watu wanajieleza kuhusu experience yao hizo upasuaji. Kitambo nadhani watu wamekuwa wakificha sana. Na ninaelewa kwa nini, kwa sababu ukishasema hivi ndivyo umefanya, maoni ni mengi kwa mtu mwenye hata hajui hata hiyo ni nini. Juu nasikia za zingine mtu akisema oh, anakalia hiyo au makalio yatabust, yatapasuka. Kwa nini balloon nimeweka kwa makalio? Ni mafuta ya mwili yangu ilitolewa hapo kwa tumbo, kwa mgongo ikaekwa huku. Sasa nini hiyo ndio inapasuka? So ukiwa na hiyo maoni unakuta hata usaidie ujaribu aje kuelimisha mtu hii ni nini, ni ngumu. Kuna wenye wanapata, kuna wenye hawapati. But mimi kama Lydia, juu niko kwa hiyo mtandao, sitawacha. Taendelea kuelimisha watu. Mwenye anataka kusaidika atasaidika, mwenye ako hapo yeye ni kupigana na mambo ya maisha ya watu wengine.
Kwa hivyo sasa hii ukikaa hivi, tuseme ungerudishwa miezi 3 ama 4 iliyopita, unasema ungefanya procedure hii bado?
Tena ningefanya. Hata after kinye chote, mambo yote yenye nimepitia uchungu, ningefanya. Because after 2 months ukiangalia mwili wako unasema, ukivaa nguo ukiangalia mwili wako ukiwa uchi, ukivaa, yani mwili una show up confidently because unakaa vizuri na unajiamini unakaa vizuri. Unajua kuna mtu mwingine anakaa vizuri hata bila ama upasuaji yote, but ajiamini anakaa vizuri, so hata akishow up kwa watu bado anajishuku kwa sababu nini? Kutojipenda. But ningefanya tena.
Naam. Tukimalizia tu.
Nitafanya tena.
Kuna zingine tena unapanga kufanya?
Mikono.
Kwa sababu ndio hilo swali nilikuwa nataka kukuuliza, ulitaja kwamba mkono wako unahisi kama ni mkubwa.
Mikono yangu ni kubwa.
Je, unapanga kwenda gym ama unapanga hatua zipi?
Gym tutaenda ku maintain tukimaliza kuchonga. Tutaenda sasa ku maintain ndio nisimee mafuta nini. But mkono naenda kutoa hii mafuta ya chini. Kitu yenye ambayo sija decide tena matiti. Nataka Inuke kidogo.
Lakini bado iko kwa akili yako, unafikiria huenda
Matiti ndio nafikiria, mkono nimeconfirm hiyo nataka. Mwezi wa tatu hapo ukiisha.
Unataka uchongwe kabisa. Na je, uamuzi wa kupata watoto ikifika muda labda unakuwa mjamzito, unataka kupata watoto, daktari amekuelezea hiyo na changamoto?
Actually swali ya kwanza daktari anakuuliza, kwa sababu hiyo tummy tuck ndio akifanya, akikata tumbo ya chini avurute ya juu ishikane na hapa chini, kuna muscles zinashonwa ndani ya tumbo, under the skin kuna muscles zinashonwa.
Naam.
Hiyo muscle inafanya ngumu tumbo yako kupanuka in case unataka mtoto.
Kuongezeka, kuweza kupanuka.
So swali ya kwanza nakuulizanga, umemaliza kupata watoto ama unataka kupata watoto? Sasa mimi niko wale watu wanaitwa child free. Mimi sitaki watoto. Mimi mwenyewe mtoto nitajilea hadi nifike 80 years.
Huna watoto. Umeamua.
Mimi sitaki watoto. No maana ndio one of the reason nilifanya hii mambo yote. So mimi sitaki watoto kabisa.
Naam.
Ni kujichonga na kukaa mtu amechongwa mpaka nife. Yeah.
Nakutakia kila la heri Lydia.
Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.